Tukielekea jijini Arusha, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amesema programu ya kuhamasisha vijana kujihusisha na kilimo kwa kuwagawia mashamba na kuwapa elimu ya namna ya kupata mazao yenye tija itasaidia kutoa ajira kwa vijana. Amesema hayo wakati akizindua programu ya uhamasishaji wa vijana kujiajiri kwa njia ya kilimo iliyoandaliwa na taasisi ya Mwalimu Julius Nyerere inayoongozwa na Joseph Butiku na kufanyika mkoani Arusha, ambapo Mongella amesema pamoja na changamoto zilizopo kwenye kilimo, vijana hawapaswi kukata tamaa.
Najua programu hii ndio inaanza, na sisi Arusha tumepata bahati Mwalimu Nyerere Foundation kutuhusisha kwenye programu hii. Sisi tunawakaribisha sana Arusha kwa mikono miwili, na tunategemea kutakuwa na matokeo mazuri ya programu hii na itawabeba sana vijana na wananchi wetu kwenye sekta hii ya kilimo. Kilimo ni ajira, kilimo ni uhai, kwa sababu katika kilimo ndio tunapata kila kitu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya uzinduzi huo Frank Festo kutoka taasisi ya Mwalimu Nyerere amesema wamelenga kuwasaidia vijana milioni 3 kwenye sekta ya kilimo, na huku mratibu wa uhamasishaji Victor Moshi akieleza utaratibu wa namna ya kuwawezesha vijana katika fursa hiyo.
Tumeanzisha baada ya Mheshimiwa Rais kutenga kiasi cha bilioni 954 kwa ajili ya mapinduzi ya kilimo kwa kulenga vijana. Kiasi hiki hakijawahi kutolewa tangu nchi imepata uhuru, tukiwa na lengo la kuwakusanya vijana milioni 3 wa dini zote, makabila yote, bara na visiwani, kwani njaa haina ubaguzi.
Kuna watu wana mashamba yao wanahitaji kuwezeshwa pale pale kwenye mashamba yao. Kuna watu hawana mashamba wanahitaji kutafutiwa mashamba. Kwa hiyo watu wote hao takwimu zao zikishapatikana, kuna utaratibu ambao utafanyika wa kuwahakiki walengwa hasa ambao wana uhitaji wa mashamba hayo wapatikane ili wapatiwe hayo mashamba, na ripoti hiyo itakabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais kama ambavyo tumeelezwa na mratibu ndiye atakaenda kuzindua zoezi hilo la kuwapatia hao watu ambao watakuwa wamekidhi vigezo vya kupatiwa mashamba hayo.
Nao vijana waliojitokeza katika uzinduzi wa kampeni hiyo wameiomba serikali kupunguza kodi zilizopo kwenye biashara za ujasiriamali wanazozifanya na kusisitiza kuwa elimu iendelee kutolewa kwa vijana kujiajiri kupitia kilimo.
Na kwa sababu tuna mpango mzuri wa kuongeza thamani ya mazao ambayo tutayazalisha kule, basi kwa ile miaka ambayo tunaanza uzalishaji, serikali ingeangalia namna pia ya kutupunguzia zile kodi ambazo kimsingi zinakatisha tamaa vijana wengi kuingia katika biashara mbalimbali.
Hawa ambao wameibeba maono haya ya kilimo kwamba tusiishie tu kuhamasisha wananchi kwenda shambani, lakini tuwahamasishe namna ya ukulima bora, namna ya kuwawezesha wao kuweza kupata mazao, kwa sababu tunachokiona kilimo sio kirahisi kama ambavyo kinaonekana, kina changamoto zake, lakini pale ambapo wananchi watapewa elimu sahihi ya namna gani waweze kulima itawawezesha.
Hii ni fursa iliyotolewa kwa vijana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo ameagiza Wizara ya Kilimo kuwapa vijana mashamba yenye hati kwa ajili ya kulima kilimo cha kisasa. Jijini Dar es Salaam.